Okay, habari gani mpendwa mtazamaji wa Sunrise TZ, majina yangu matatu naitwa Fasadi Mohamed Saranga. Leo nakwenda kukufundisha jinsi ya kutengeneza steaming ya nywele. Hiyo picha unayoiona hapa ni picha ambayo inatoka kwenye darasa letu la bidhaa za nywele kwa WhatsApp. Kwa hiyo kama utahitaji kujiunga, tutafute WhatsApp, takupa mwongozo. Twende tukafahamu nini maana ya steaming. Steaming ni matibabu ya nywele yenye viungo maalum vinavyotengenezwa kwa ajili ya kutatua matatizo mbalimbali ya nywele na kuboresha afya na muonekano wake kwa ujumla. Mara nyingi bidhaa hizi zina mchanganyiko wa viungo vinavyolisha na kurekebisha nywele kulingana na tatizo lililolengwa, kama vile ukavu, uharibifu, kukatika kwa nywele, upara, umeona, matatizo ya kichwa. Hiyo sasa ndo maana ya steaming ya nywele. Sasa twende kwenye hatua za utengenezaji. Hatua ya kwanza, unaanza kupima distilled water. Tunatumia distilled water, hatutumii maji ya kawaida. Distilled water ni maji ambayo yana zero pH, hayana kitu chochote kile kama kemikali au magnesium au calcium wala kemikali yoyote ile. Tunapima distilled water kwa kiwango kile ambacho kinahitajika. Tukishapima distilled water, kitu ambacho unatakiwa kufanya ni kupima asali. Kazi ya asali tunafahamu. Kazi ya asali ni humectant, inatengeneza unyevu na pia inatibu vidonda kwenye ngozi ya kichwa. Kwa hiyo tunaweka asali kiwango chake kama hicho. Bila kusahau nitaweka moringa, umeona ni mlonge, nitaweka uwatu. Umeona? Baada ya kuweka mlonge nitaweka uwatu au nitaweka mdalasini kisha nitaweka uwatu. Hizo ndo poda ambazo nazitumia, ni active poda ambazo zina nguvu sana kwenye kutengeneza bidhaa za nywele. Moringa zinakuza nywele na kupunguza uharibifu wa nywele. Uwatu pia unakuza nywele na kupunguza upoteaji wa nywele zinazokatika. Kwa hiyo baada ya hapo nachanganya mchanganyiko wangu kama hivyo unavyoona hapo. Nachanganya vizuri kabisa. Kama mgeni kwenye chaneli yangu usisahau kusubscribe, kulike na kushare ili uweze kupata kila video ninavyoweka. Baada ya hapa, hii bidhaa za nywele ina phase tatu. Kuna A phase, B phase na C phase. A phase ni water phase, B phase ni oil phase, C phase ni cool down phase. Sasa A phase ndio ile ambayo tumechanganya maji, distilled water na zile poda. B phase ni oil phase ambayo tunachanganya shea butter kama unavyoona hivyo. Sasa shea butter kazi yake ni kuleta unyevu. Umeona kazi yake kuleta unyevu na kuzuia kukatika kwa nywele. Basi tunaweka shea butter. Baada ya hapa, kitu ambacho kingine tutakiweka, tutaweka castor oil. Tutaweka castor oil. Kazi ya castor oil kukuza nywele, kuimarisha mizizi ya nywele na kulainisha nywele na pia kufungua njia za hewa ya kichwa kwenye kichwa. Kwa hiyo tunafahamu hewa inavyopita vizuri kwenye kichwa ndio inafanya nywele ikue zaidi na zaidi. Baada ya hapa tunapima castor oil kama hivyo. Castor oil ziko za aina mbili, kuna black castor oil na afu kuna gold castor oil. Mimi nimetumia gold castor oil, ila unaweza ukatumia black kama hiyo unavyoiona hapo kwenye picha. Kwa hiyo baada ya hapa, kitu kingine ambacho ninakwenda kuweka, na kwenda kuweka ewax. Na kwenda kuweka ewax kwa kupima kama hivyo. Ewax ni emulsifier, inaboresha texture na inalainisha nywele. Hii hapa ni ewax. Umeona? Hiyo ni ewax ambayo tunakwenda kuweka kwenye hiyo mchanganyiko wetu wa B-phase. Bila kusahau kitu kingine ambacho tunakwenda kuweka hapo, tutakwenda kuweka cetostearyl alcohol. Cetostearyl alcohol kazi yake ni kutoa unyevu, ulaini na kupunguza kusokotana kwa nywele. Hii pia ni thickener, hii pia ni stabilizer. Thickener ni kile kitu kinacholeta uzito, stabilizer ile inayofanya stable, maana yake isijikate. Kwa hiyo tunakwenda kuweka cetostearyl alcohol. Kwa hiyo tunaweka cetostearyl alcohol kama hapo unavyoona hapo. Kwa hiyo kwa B-phase itaishia hapo. Kitu ambacho kitafanya hapa, tutakwenda kwenye double boil. Kama ufahamu double boil ni kuchemsha maji kwenye sufuria, alafu unaweka ule mchanganyiko wako kwenye vitu kwenye sufuria ya pili kama hivyo unavyoona. Mfano, mimi nina bika zangu hizo mbili, nimechemsha maji yangu kwenye karai, kwa hiyo basi naweza kuweka hizo bika zangu ili ile joto inayopatikana iyeyushe hivi vitu vyangu ambavyo vipo ndani ya bika. Kwa hiyo hiyo ndio inaitwa double boil. Basi usisahau kuweka komenti yako hapo, sehemu gani upo. Kama upo Dar es Salaam sema, kama upo mkoa wa Ruvuma, Songea, kama upo Mwanza, Zambia, Lesotho, popote pale ambapo upo unaangalia video hii ukiwa Misri, Saudi Arabia, Oman, Australia, Kolkata, India, popote pale utaweka kwenye comment hapo Mwalimu Saranga na kutazama kutoka Miami, Marekani, popote pale. Kwa hiyo baada ya hapa na kwenda kuweka kwenye double boil. Kwa hiyo mchanganyiko wangu ni kama huu. Mchanganyiko wa kushoto ni ambao una shea butter, una ewax, una castor oil na cetostearyl alcohol. Mchanganyiko wa kulia una maji, una asali, una moringa, una watu, una mdarasini. Kwa hiyo naenda kuweka kama hivi. Umeona sufuria ile hapo jiko, juu hapo kuna kalai. Kwa hiyo naenda kuweka hivi nachemsha mpaka yaweze kuyeyuka vizuri. Kwa hiyo naacha jikoni hivyo. Kama unatengeneza kwa wingi au kwa ukubwa, unaweza ukachukua sufuria kubwa zaidi na unaweza ukabadilisha usiweke kwenye sufuria moja. Na sio lazima utumie bika, unaweza kutumia hata sufuria nyingine ili uweze tu kuyeyusha hii michanganyiko. Kwa hiyo ni rahisi sana. Usisahau kujiunga darasa letu la WhatsApp. Tuna madarasa ya aina mbalimbali. Tuna darasa ya bidhaa za nywele, utajifunza shampoo, utajifunza bidhaa za nywele kama vile steaming kama hii, utajifunza leave-in conditioner, utajifunza deep conditioner, utajifunza ya mask, ya spray, hair tea, hair shampoo, hiyo ambayo ni bar. Kila kitu utajifunza humo, sayansi ya nywele na mambo mengine kaza wa kaza. Kwa hiyo sasa tunaona hapo vinaendelea kuyeyuka vikiwa jikoni hapo, vinayeyuka vizuri. Hakikisha inayeyuka yote kabisa, na ukiona inachelewa basi utakuwa unaikoroga, itayeyuka yote kabisa na itakuwa safi kabisa. Kwa hiyo hivyo ndo ambavyo inatakiwa iwe na ambavyo inatakiwa ufanye. Ni rahisi sana sana, kama kula wali na maharage. Kwa hiyo sasa hapa tunaendelea ili tuweze kuchemsha na iweze kuishia yote kabisa kama hivyo unavyoona. Sasa hapa nadhani naona hapa iko tayari, imeyeyuka. Nitazitoa, nitaziacha zipoe kidogo, alafu kisha nichanganye. Kwa hiyo kuchanganya kwake ni rahisi sana. Utachukua ile water phase, utachanganya kwenye B phase ambayo ni oil phase. Kwa hiyo utachanganya. Ukiona chombo chako kidogo utabadilisha chombo uweke kwenye chombo kikubwa zaidi. Kwa hiyo ni rahisi kama hivyo unavyoona hapa, na kwenda kuweka kwenye chombo kikubwa zaidi ili niweze kuchanganya mchanganyiko wangu uweze kutoka safi kabisa, mzuri kabisa. Kwa hiyo hivyo ndo namna ambavyo unatakiwa ufanye, ni rahisi. Baada ya hapa unachukua stick blender au hand blender ili uanze kupiga mchanganyiko wako hadi uweze kuyeyuka safi, fantastic, mzuri. Kwa hiyo hapa unaenda kupiga. Kumbuka kuna phase tatu. Kuna A phase, kuna B phase na kuna C phase. A phase ndio ile ambayo ina maji, ina asali, ina moringa, umeona, ina watu na mdalasini. B phase ina shea butter, umeona, ina ewax, ina cetyl alcohol, umeona, ina castor oil. Kwa hiyo tumezichanganya hapo. Bado cool down phase. Cool down phase kuna DMH, kuna essential oil na kuna vitamini E. Umeona? Kwa hiyo cool down phase tukishachanganya vizuri ndio tutakwenda kuchanganya na hivyo. DMH kazi yake kutunza isiharibike. Hii vitamini E ina kazi mzuri sana kwenye ngozi kama vile kuimarisha mizizi ya nywele na kuleta unyevu. Umeona, essential oil kwa ajili ya ukuaji wa nywele na pia kuleta harufu mzuri sana kwenye hiyo steaming yetu. Kwa hiyo ni rahisi sana kutengeneza. Hapo unaipiga mpaka pale unavyoona imechanganyika vizuri kabisa kama hivyo. Hautasikia sauti ya mashine kwa sababu hii nilifanyia voice over, kwa hiyo hauwezi kusikia sauti ya mashine ya moja kwa moja. Kwa hiyo kama hivyo unavyoona hapo, hapo ndo napiga hiyo mashine inazunguka hiyo. Hiyo ni hand blender. Ukienda maduka ya vyombo unawaambia nataka stick blender au hand blender, wanakupa hiyo. Nimeshaweka pembeni hapo, nimeweka vitamini E, essential oil na ile pale ya chupa nyekundu ambayo transparent, ile ni DMDMH. Hii kwa ajili ya kutunza. Sio lazima uweke DMH, unaweza kuweka Dipanthenol, zote mzuri sana kutunza. No, sio Dipanthenol, unaweza kuweka Gemo Plus. Hii ni mzuri sana kwa ajili ya kutunza. Umeona? Kwa hiyo baada ya hapa nachukua hii hapa, nachukua vitamini E naweka kwenye mchanganyiko wangu ili niweze kuweka humu. Tunadhani unafahamu kazi ya vitamini E kwenye ngozi, inafanya vizuri sana. Kwa hiyo naweka vitamini E. Nikishaweka vitamini E naweka essential oil. Umeona? Naweka essential oil. Hii hapa natumia ya minti. Natumia kwa nini natumia ya minti? Natumia minti kwa sababu castor oil mnyonyo una harufu mbaya. Mimi siupendelei, hata watu wengi hawapendelei. Kwa hiyo tunaweka minti kwa ajili ya kuua harufu ya mnyonyo. Na sio lazima utumie minti. Unaweza kutumia hata tea tree. Essential oil ya tea tree pia inaua harufu ya castor oil. Kwa hiyo unaweza kutumia hizo pia. Wengi walikuwa wananiuliza, mwalimu, tunafanyaje hii harufu ya castor oil itoke? Kwenye darasa la mafuta nadhani wengi walinielewa, nilielezea kwa undani zaidi namna ya kuhamisha, ya kutoa harufu ya castor oil, kwa sababu ina kazi sana kwenye ngozi, ila pia ina harufu sio mzuri ambayo wengi hawaipendi. Kwa hiyo tunatumia tea tree au mint. Chukua hiyo.
Inaweza ikakusaidia baadaye. Kwa hiyo sasa hapa tunaweka DMH. Tukishaweka DMH hivyo, hapo tunaendelea kupiga, mchanganyiko wetu upo tayari. Kama packing, basi utauacha kidogo hapo ili uweze kupaki baadaye. Utaupima pH ndio unakwenda kupaki. Hivyo ndio vitu vya msingi vya kuzingatia. Sera yetu inasema chukua vitu vya kawaida vifanye kwenye hali isiyokuwa ya kawaida. Usisahau kuweka komenti yako hapo na kulike, hebu subscribe. Naitwa Mwalimu Saranga na kuaga. Bye. Hii sasa ni mirejesho ya wanafunzi wetu wa bidhaa za nywele iliyopo kwa WhatsApp. Kwa hiyo hawa ndo wamesoma kwenye madarasa yetu ya WhatsApp. Kwa hiyo kama utahitaji kujiunga, tutafute WhatsApp kwa namba zile ambazo tuliziweka pale mwanzo. Hii mirejesho ya wanafunzi wetu. Karibu sana kujiunga kwenye darasa letu ya bidhaa za nywele, na imani utafurahia sana mafunzo yetu na mafunzo yetu mazuri sana. Karibu sana, naitwa Mwalimu Saranga, nikuage tena. Bye.